Naam, tunaendelea na swali la msikilizaji wetu mwingine, anasema tumsifu Yesu Kristo. Baba Monsinyori Mbiku.
Milele amina.
Mimi nina binti yangu amefunga ndoa. Mpaka sasa hivi ndoa ina miaka 5 na wana watoto wawili, lakini wanashindwa kabisa kuelewana. Mpaka imefikia mahali mume wake akanitumia ujumbe akaniambia, mwanao simtaki, nalea tu watoto. Akiulizwa ana tatizo gani huyo mke hasemi, akiambiwa nenda kwa washenga hataki. Binti yangu akaenda kwa washenga akawaeleza matatizo yao, mume akaitwa akakataa kwenda. Kwa hiyo amemfanyia visa mpaka sasa binti yangu ameamua kuondoka na watoto. Naomba ushauri wako Baba Monsinyori Mbiku. Anaitwa Mama kutoka Temeke.
La kwanza, apige magoti na kusali kwa Mungu. Amwambie hii ndoa inatoka kwako. Mandoa yote halali ni ya Mungu. Wewe ndiye uliyetuunganisha. Sasa ya matatizo naomba ututatulie. Peleka matatizo yako kwa Mungu ayatatue. Usianze kujitegemea ama kutegemea watu. Watu hawataweza kutatua matatizo yenu. Piga magoti, mwambie Mungu, tatua tatizo hili. Hilo la kwanza. La pili, naomba ujue kitu gani kinamtatiza mumeo. Kuna kitu bila shaka ambacho kinamtatiza, pengine wewe hujakigundua. Basi naomba ujifunze kwa mumeo kuona tatizo liko wapi. Usianze kufikiria tu hiki na kile, lakini angalia tatizo lililopo, kwa sababu bila kujua tatizo hamtapata usuluhisho. Usuluhisho utatokana na tatizo mlilonalo na namna ya kulitatua. Tatu, ulizia watu wanaomfahamu kulikoni afanye hivyo, kwa sababu kila mtu ana mambo ambayo sisi hatuyajui na si rahisi kuyafuatilia. Lakini wapo wengine wanaojua hata background yake, maisha yake, na kwa nini anafanya vile. Bila kujua kwa nini imetokea hiyo, hutaweza kupata ufumbuzi. Lakini narudia tena, la kwanza, nenda kwa Mungu mwenyewe. Ni Mungu ndiye atakayetatua. Hivi nenda kamuulize Mungu, kulikoni ndoa yetu iwe katika hali hii? Hebu tupe jibu, naye atakupatia. Usianze tu kufikiria fikiria hiki ama kile, lakini daima hakikisha kwamba chochote unachokifanya kiko katika mstari wa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayetatua na si mwinginevyo. Hivi muendee Mungu katika hilo tatizo, sali ya kusaidia kufumbua macho yako na kuona tatizo hilo na kuweza kulishughulikia. Ulizia hali ya mumeo, ulizia hali ya ndugu zake, pengine nao pia wanasababisha, ili muweze kulitatua vizuri. Usianze tu kuweka majibu yako mwenyewe unayeyaona kwa nje nje kwamba watu wengine, hapana. Nenda ndani ili kuhakikisha kwamba hili jambo si rahisi unavyodhani, lakini linaweza kutatuliwa kutokana na yale unayoyafikiria na Mungu anavyokuonyesha kutokana na sala zako na nia yako njema ya kuweza kutatua hayo matatizo bila kuwategemea watu wengi sana. Hivi naomba sala, naomba ushauri kwa watu, na naomba uvumilivu ili muweze kutekeleza yale yanayopaswa katika ndoa yenu.
Muuliza swali hapa baba ni mama wa binti. Ina maana mama mkwe wa huyo mwanaume ambaye amefanya visa visa. Anasema amefanya visa visa kiasi cha kumfanya mwanamke ashindwe kuvumilia mpaka ameondoka nyumbani na watoto. Sasa tayari yuko huko kwao na watoto wake. Lakini mama mkwe hapa anachotaka kutuambia ni kwamba hapendezwi na ndoa ya binti yake kuvunjika hivi kirahisi rahisi. Sasa afanyeje ili hawa watoto warudi kwenye ndoa na wale wajukuu zake walelewe ndani ya ndoa vizuri?
Ni hayo hayo niliyotamka. Kwanza, yeye mama sasa apige magoti, amwendee Mungu. Binti yangu aliolewa na huyu kijana, hali yake iko hivi na hivi na hivi, naomba Mungu ulitatue, umalizane ili ndoa yake iwe salama. Aende kwa Mungu na kumlilia na kutatua hilo tatizo. Hataweza kwa kuweza kufanya umbea au kufanya mambo mengine mengine tu, lakini la kwanza amwendee Mungu. Mungu ndiye atakayemtatulia. Asali tena, asali hata pale mwanaye huyo, wasali ili kutatua hilo tatizo. Hilo la kwanza ni sala. La pili, atafute ushauri, asione kwamba pengine kwa sababu amesikia mengi juu ya yule mtu, huyo
Mkwewe,
mkwewe, lakini pengine anafumba macho kwa mtoto wake mwenyewe kwamba pengine yeye ndiye mwenye makosa, pengine kwenye binti yake ndio mwenye kasoro zaidi kuliko hata yule bwana.
kasoro ziko kwa binti yake.
Hivi naomba atafute ushauri wa kina pande zote mbili, kwa yule mkwewe na kwa binti yake mwenyewe. Asianze kumfumbia macho, aone kabisa huyu binti yangu amekosa, na pengine amfanye ndiye mwenye makosa kuliko hata mkwewe, kwa sababu pengine aliyesababisha. Aone ukweli uko wapi, asianze kuanza kujifikiria na kuanza kutafuta ukweli ambao pengine hauko mahali pale. Nenda katafute ukweli kwa pande zote mbili, lakini hata usiache upande wa binti yako ambaye pia pengine ana kasoro kubwa sana, ndiye aliyesababisha mpaka ile ndoa itetereke. Halafu la mwisho, asikose ushauri wa watu mbalimbali wenye hekima. Jamani, kumbukeni kwamba katika ushauri binadamu ni mwamba ngoma, kila mmoja anavutia kwake. Sasa wewe unataka ukweli, tafuta hata ile sehemu inayoumiza, kwamba nikimuuliza wewe pengine atanieleza ukweli ulio mzito sana, ukweli unaouma. Chukua ukweli unaouma, usiende tu kuulizia kitu ambacho unapenda kuambiwa unavyopendezwa wewe. Hapana, ukweli unauma, uwe tayari kuumie, lakini utafute ukweli ulivyo ili tuweze kutatua ile tatizo. Hivi naomba uwe katika kuulizia kwako, uwe tayari kutafuta ukweli ulipo, na sio tu kutafuta ukweli unavyoona wewe unafaa. Jinsi ukweli ulivyo utaupata, na hiyo itakusaidia sana. Hivi naomba sala, ushauri, utafiti pande zote mbili, na usipendelee upande wowote, na zaidi ya yote omba kwa ajili ya kufanya utatuzi, sio kwa ajili ya kutenganisha.
Na wengine wameshafanya uamuzi kwamba sasa hii haitakuwa ndoa, kilichobaki kutafuta njia ya kutenganisha. Sasa ukishaanza kuweka hali katika shauri lako katika hali hiyo, utaharibu kila kitu. Chukua kitu ambacho hapana, hii hali si nzuri, tunaweza kutatua ndoa hii, inaweza kuwa safi, ndoa hii tunaweza kuihuisha, na hivi tuende kwanza kadiri ya inavyotakiwa kufanya, ili Mungu aweze kunusuru na kuweza kuwapatanisha hao watu.